Kamata tumbo lako vizuri, vizuri vizuri. Nasoma dua hii kwa ajili ya kuondosha vifungo, nuksi, mikosi, kukufungua. Kama kuna vitu katika mwili wako, basi nitamwomba Mwenyezi Mungu inshallah aweze kuvitoa. Najua dua hiyo utapata tabu sana wale ambao wenye matatizo ya mashetani, sihiri, vitotesi vinatembea, tumbo litauma, utapiga makelele, lakini tulia, tunafanya dua ibetali libatani, dua ya kubatilisha mwili wako, kutoa hasadi na sihiri. Tutie huku tunatiania inshallah, huku tunatiania. Sa'altuka hadana Allah, sa'altuka hadana Allah, ya hala ghalima naj'u bil ilmi al maqsud alladhi ghalahu, alladhi ghala ala jawharati al maknun fi arid al hajja الحجة وسرقة السطر بدام المسلة وأظهر بنا فينا المهلمة من السقوط إلى الكون بالإباصة والموت إلى إلارة والموت إلى إلارة فكم صبرت بجلجولي فقلت صبرت بجلجولي. Tumesubiri sana vitu hivi vimeingia katika mwili. Fakuntu saibata biljuri wa biljamali almadha, vimewekwa na watu wa biljamali almadha wa sultani daiman afafa bilkamali. Ya Rabbi vilete asata bilkamali, vilete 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 navyo vilete asata bilkamali. Wakala kauzun kauzun kauzun, na vitoa kauzun, na vipandisha na vipandisha, apande navyo nini, apande navyo kauzun kamali kauzun kamali talatu nahari ya Rabbi ya Rabbi talatu nahari talatu nahari فجر ذاك بك المقال فجر مات بك البسط به وأنت دخلت بالجود vimeingia kwa uchawi, vimeingia kwa uchawi. Dakhalta bil khariji, tunavitoa. Dakhalta bil khariji, tunavitoa kwenye mwili wake, kwenye mwili wake. Amatul sahar, amatul sahar, ukida ala sumur, amatul sahar, ukida ala al-ashjar. Tunabatilisha siri ya miti, siri ya miti, siri ya miti. Tumboni kuna mti, tumboni kuna jini, tumboni kuna nyota, tumboni kuna nyota. Siri makononi, almakononi, tumboni kuna mti, tumboni na nguruma, tumboni na nguruma, vitoe tumboni, tumboni, tumboni. Kile aliyepatikani nguvu za kiume, wanabasata bilikamali, nguvu za kiume zimetoka. Wanazumu saharati, amefungwa nyota, amefungwa nyota, amefungwa nyota, amepigwa hasadi, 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 hasadi tumboni, hasadi tumboni, hasadi tumboni. Yubtilu sihr, tunaitoa yubtilu sihr. Ya Rabbi ipandishe, ipandishe raqama al-arwah وعظمت بالمكنون ساجرت بالكمال ولا ست بالمعون إلى السكور المعاقبة، إلى السكور المعاقبة، إلى السكور المعاقبة. Tumboni kwake vinatembea, vinatembea vitu, vinatembea vitu, vinatembea vitu, vitu vinatembea, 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 vilipuke, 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 uwanja mzima vilipuke, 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 vilipuke. Leo tunavilipua, tunavilipua, tunavilipua. Yote yote leo, yote tunavilipua, tunavilipua vyote vya uchawi, vya uchawi, vya uchawi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tunavilipua, tunavilipua, tunamlipua jini, tunamlipua jini aliyetumwa, aliyeteswa, aliyetumwa, aliyetumwa. Yote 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 tunavibatilisha. Inna Allah sayubtilu, inna Allah sayubtilu. Mungu anavitoa, Mungu anavitoa, vinakaa katika tumbo. Amelishwa usingizini, amelishwa usingizini, amelishwa, amelishwa. Simama navyo, simama navyo, amelishwa, amelishwa. Yote yote sihr, yote sihr, yote sihr. Bado hujavitoa, vitoe. Yote sihr, yote sihr, yote sihr, yote sihr, yote sihr, يبطل السحر، يبطل السحر، يبطل السحر، يبطل السحر، يبطل السحر، يبطل السحر، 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 السحر. Funguka, tunafungua mwili wake, tunafungua mwili wake. Wa manazili kawakibati tuyuri, mwili umefungwa, mwili una nusu, una nusu mwili, mwili una nusu, una nusu. Amezileta jini, amezileta mtu, tunafungua, tunafungua kila mwenye nusu.
Atatetemeka mwenyewe, atetemeke mwili, arupuke mwenye nuksi. Hasadi lghariqi sahar, hasadi lghariqi sahar, hasadi lghariqi sahar. Neno hili kila mwenye nuksi nitatoa. Hasadi lghariqi sahar, hasadi lghariqi sahar, hasadi lghariqi sahar, hasadi lghariqi sahar, hasadi lghariqi sahar. Aliyetupiwa hasadi ya kuangamiza, hasadi lghariqi, hasadi lghariqi, ametupiwa husda siku ya ndoa. Hasadi lghariqi, ametupiwa husda kwenye ndoa yake na watoto, na watoto wake, na watoto wake, ametupiwa husda. Hasadi lghariqi, hasadi lghariqi, ametupiwa husda na mkwewe, na mkwewe, na mkwewe, na wifi zake, na mumewe, na mumewe aliyemwacha, aliyemwacha. Simama, njoo fungua. Hasadi lghariqi, hasadi lghariqi, hasadi lghariqi, mwakileta matululi wa azamtu bismaka Allah. Amefungiwa kazi, kamata tumbo, hana kazi, hana kazi. Aghariku taharaka bil abwab, aghariku taharaka bil abwab, aghariku taharaka bil abwab, aghariku taharaka bil abwab, aghariku tunavitoa, taharaka bil abwab, visibakie, visibakie, afunguke mtu huyu aliyekuja katika dua. Taharaka al akwani, taharaka al akwani, yafunguke majini yatoke, yafunguke majini yatoke. Taharaka akwani, afunguke sihiri alizotupiwa, ametupiwa majini, ametupiwa, ametupiwa majini. Taharaka al akwani, taharaka al akwani, taharaka al akwani, taharaka akwani, ametupiwa mizimu, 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 mizimu. Taharika, simama, simama, simama. Jina wa mizimu, jina wa mizimu, njoo, jina wa mizimu, wa mizimu, jina wa mizimu. Taharaka al akwani min as-sahar, taharaka akwani min as-sahar. Tunatoa mizimu kwenye tumbo ili azae, tumbo litoke, ili apate nguvu za kiume, afunguke na sihiri, afunguke na sihiri, afunguke na vifungo, vifungo, apate ang'are. Inna Allah, inna Allah sayubtilu, sayubtilu, ang'are, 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 ang'are. Simama, simama, njoo, njoo, njoo. Ang'are kwenye mwili, ang'are kwenye mwili. Magharikata minatuyuri, magharikata minatuyuri, kila kilichokuwa kizito kitoke, kizito kwenye mwili wake, kizito. Tagharika tuyuri, tagharika tuyuri, tagharika tuyuri, tunakitoa, tunakitoa, yule tunamtoa, tunamtoa, yule aliyetumwa, aliyetumwa, aliyetumwa afanye kazi hiyo ya kumharibia katika familia yao, kwenye familia yao, kwenye familia yao, anatesa, anatesa, yule wa mtaa, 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 yule wa majirani, yule wa majirani, njoo, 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 tagharika, tagharika, fungua, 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 fungua tumbo, fungua tumbo. Wal abasata bil makar وعيرك بروح تمثيل الأرواح بكم كما تتوبوا له تغارك بالمقنون والمسجونين والقرائبتين والمعائبين والنبر على إدارين من الملوك السحر، من الملوك السحر. Aliyemilikiwa na majini, aliyemilikiwa, aliyemilikiwa na jini, aliyemilikiwa na cheketu, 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 njoo. وعذبت به المكنونين إلى الله الأرواح به تمثلت به الجبل وأيدك بروح تمثيل الأرواح بكل كمال وأيدك بروح الله، بروح الله موسى، بروح الله عيسى، من كما تتوبوا من المولكة الطيور والأباسة به المكنون والمسجون من السحر. Kitoke, kitoke, fumba macho, fumba macho, fumba macho. Taghallaka bihi sahar, kinatoka. Taghallaka bihi sihri, unafunguka. Taghallaka bihi sihri, taghallaka bihi sihri, taghallaka bihi sihri. Kilicholetwa kizito kwenye kazi zako, kizito kwenye biashara, kizito. Simama nacho, simama nacho. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tagharaka bihi makununi, simama nacho, simama nacho kwenye sihiri, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye kichwa, kinatembea hicho, kinatembea, naona kiua, kinatembea kwenye koo, kwenye koo, kwenye tendo la ndoa, kwenye tendo la ndoa, kwenye tendo la ndoa. Simama, njoo, njoo nacho. Tagharaka yahariku min as-sahar. Tagharaka kimekuja, yaariku kitangamia, yaghariku, yaariku, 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 kitatoka, kitatoka kwenye tumbo, kwenye uzazi, kwenye period, kwenye nguvu za kiume. Yaariku, yaariku, yaariku kwenye uzazi, kinazuia mtoto, kinazuia mtoto, watoto wanakufa, watoto wanakufa, wanakufa. Hapendezi, hapendezi na mume, anachukiwa, anachukiwa, kinamchukiza kwa mume, anateswa na mumewe, asimame, anatupiwa jini, inateswa na mumewe, ateswe. Simama, simama, njoo. Unateswa na ndoa, unateswa na ndoa, unateswa na ndoa yako, una furaha ya ndoa, una furaha ya ndoa, una furaha ya ndoa, ndoa yako inaingia furaha, furaha ipo. Simama, njoo. Umetupiwa jini ili ndoa yako iharibikiwe, ili ndoa yako iharibikiwe. Taharaka yahriku, njoo mwenyewe. Taharaka yahriku.
Uliotupiwa jini kwenye ndoa yako, taharaka yaariku. Uliotupiwa jini, uliotupiwa jini, usiishi na mume, usiishi na mume, usiishi na mume. Taharaka, simama, simama, taharaka, simama, njoo, njoo, taharaka. Uliotupiwa, usiishi na mume, usiishi na mume. Yoiko la bisahari. Uliotupiwa, usioe, usioe. Taharaka almakhluq. Uliotupiwa, uliotupiwa vitu vya uchawi, kamata tumbo. Yaariku, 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 yaariku. Uliotupiwa husda, uliotupiwa majini, husda. Yaariku, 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 yaariku albasata bijil mata, yaariku basata bijil mauni, yaariku basata bijil sahar, yaariku basata bijil tamani. والعوذ بالله من ذلك من كل باب واستقام لغنائي من الملوك الأباصات الأرائلة والعون على بساط المعادلة من سلوك السحر، من سلوك السحر، من سلوك السحر. Hapo hapo leo kuna jambo tunataka tulifanye. Jambo hili ni kubwa sana. Kwanza nitatoa maelekezo ya dawa, sikilizeni vizuri, ili watu watakapokuwa tayari washakuja katika awamu hii kubwa ya sasa hivi. Haijawahi kutokea hata siku moja katika uwanja huu tukafanya kitu hichi. Leo ndo mwanzo, semeni inshallah. Matumizi ya dawa yako hivi: unarudi nyumbani, unachukua dawa yako, dawa yako hiyo unakwenda kuichanganya pamoja na mchanga. Sikilizeni vizuri, unaichanganya na nini? Mchanga wako. Umemchukulia mtoto, usichanganye mchanga wako wewe na mchanga wa mtoto. Yaani mtoto mchanga wake uweke mbali na wewe mwenyewe uweke mbali, sababu inawezekana mtoto yule unakaa naye au yuko mbali. Tumeelewana vizuri? Chukua hiyo dawa na mchanga, tumeelewana vizuri? Kama una nyumba yako mwenyewe, pembe nne za nyumba yako nje utakwenda kuweka, na kusudia kila kipembe utakwenda kufanya nini? Kuweka sehemu nne kama nyumba yako. Kama huna nyumba, tumeelewana vizuri, una chumba chako cha kupanga, chukua ule mchanga na ile dawa chumbani kwako, umwage ule mchanga, alafu huo unaukanyagia ule mchanga kwa kupita na kupituka kwa muda, yani nakusudia kwa mara 18. Si naeleweka vizuri? Mara 18 nasijua. Nenda yako, rudi yako. Ukipita mara kwanza ukikanyaga, sio lazima uende, yani nakusudia kwamba ukifika kwenye ule mchanga unakanyaga mara moja, mbili, tatu, kama unafanya gwaride. Moja, mbili, a. Namba yako ya kwanza ukitoka kwenda kazini au ukitoka kwenye mshughuliko au ukiamka, ukipita unahesabu hiyo ni ngapi? Unaweza kufanya shughuli zako mwenyewe, ukaenda safari zako we, ukarudi ukakanyaga tena, hiyo ni ngapi? Ziwe 10 na ngapi? 18, zisizidi. Si inaeleweka vizuri? Alafu una duka lako, una sehemu yako ya biashara, una bodaboda, una gari, chukua ule mchanga na ile dawa, alafu utafuta wanaita madungudungu. Huku unahitaji madungudungu, sisi tunaita kule nyumbani. Na yeye anaita madude ya mpapai yale, tunaelewana vizuri? Yale madude yale si yanakuwa na tundu. Tia mchanga na ile dawa, alafu ile gari yako ipulizie, au bodaboda yako ipulizie.
Jana nilikuwa
Duka lako limekaa nje, kama hujafungua duka, chukua ile pulizia.
wapi? Mjini.
Si unaona wanapopuliza wale Simba na Yanga uwanjani, na wewe pulizia.
Zakako.
Sio unaenda kupulizia kwa mambo ya nani ya mpira, tupulizia dawa ile.
Nilienda. Kuta pale kwenye ule mdada anauza dawa pale, ukitazama pale.
Tumia nini? Dungudungu. Sikia vizuri. Unauza chapati, unauza biashara zako na mambo yako, basi chukua ile dawa na ule mchanga, tia chini kwenye mkaa.
Anauza dawa. Kwa jamani, anauza dawa, chota dawa pale. Shida na msunguruka pale. Nilipita pale.
Simeelekana vizuri?
Ukachungulia hapo kwanza.
Ule mkaa utia chini ile jivu, weka lile, alafu weka mkaa juu.
Ah, sijasimama. Uchungulie. Nilikuwa napita huko naangalia hivi. Hapo kwenye nyuma yako.
Nyumba ina vitisho. Nyumba haikaliki nyumbani kwako, hakukaliki.
Pale sana ulivaa vizuri.
Chukua ile dawa katikati ichome pamoja na ule mchanga, mchanga uweke chini, ile dawa ichome.
Au sio? Nipite kidogo. Au sio?
Nadhani umeeleweka.
Kila mtu atatumia kwa mujibu wa matumizi yake ya sehemu yake na jinsi gani atavyotumia, lakini tu kukanyaga mara ngapi? 10 na sijui nimefahamika vizuri? Nimeeleweka vizuri? Nimefahamika? Narudia tena. Unapochukua dawa yako, umerudi nyumbani, unachukua mchanga wako huo na dawa yako unaweka chini kama chumbani kwako, unakanyaga. Mkanyagio wako uwe mara 18. Si lazima ukanyage hapo hapo mara 18. Unaweza ukaenda ukafanya shughuli zako ukarudi ukaanza hesabu zile mara 18. Kwa mtu ambaye ana chumba, mtu ambaye ana nyumba, nyumba yake na uhuru wake, kila pembe za nyumba yake pembe nne, akaenda akamwaga akaweka, akaigawa hiyo dawa na huo mchanga akaweka pembe nne. Nimeeleweka hivyo? Mtoto umemchukulia mchanga wa mtoto mwingine. Kwa hiyo unapoweka mchanga katika vipembe vya nyumba na mtoto wako na yeye unamwekea pembeni ule mchanga wake na dawa yake pembeni. Tumeelewana vizuri? Una bodaboda yako, una gari yako, una duka lako, una biashara yako, una mambo yako mwenyewe. Unachukua dungudungu, unaitia ile dawa kidogo kidogo, unaipenyeza na ule mchanga unaipulizia ile gari, unapulizia duka lako, unapulizia sehemu yako ya biashara, hata kiwanja chako ambacho kimekuwa kigumu kutoka na mitihani mingine, wachawi na nini, unaweza kwenda unapulizia mwenyewe ili Mwenyezi Mungu alete kinga. Imefahamika vizuri? Umesahau maelekezo, utapiga namba yangu 0673 51 83 38. Kwa yote ambaye kasahau maelekezo atapiga namba hiyo 0673 51 83 38. Namba yangu nimfahamishe jinsi gani ya kuweza kutumia katika hali mbalimbali. Sasa hivi tuombe kitu chengine hapa, kuna kazi tutakayoifanya leo. Watu wametoka Kimbiji wamekuja kwa kazi hii tu, wametoka sehemu mbalimbali kwa kazi hii tu. Wanasema shekhe, uchawi umetuzonga. Kwa hiyo tunahitaji sasa mtu aliyefanyiwa uchawi, mtu aliyetupiwa majini, mtu mwenye vifungo. Je, kuna password ya kuondosha haya mambo? Tushachoka na sisi tunakaa mbali kuja kila siku dua kwa Jumapili tunakaa Kimbiji wapi na kule washirikina wanatupiga chale, tushachoka. Kwa hiyo kama kuna njia nzuri kubwa ili sisi tupate nusra bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tunaomba tufanyie dua kwa gharama yoyote, ili hizo chale au hayo mambo au huo uchawi, hiyo chale tochi na mitihani mingine ituondoke. Wametoka mbali sana, wana majina wametupiwa. Rukia, msomaji rukia na msomaji rukia, basi kuna vitu tutavielezea siku ya Jumanne ili mtu aelewe, alafu angalie, ye kweli mimi rukia nilosomewa ina sheria hizi na rukia nilosomewa ikoje. Kwanza huwezi kusoma rukia wakati umehifadhi. Yaani nakusudia mtu ambaye anatakiwa asomee rukia, kwanza ule msahafu mzima wameumaliza, alafu ameuhifadhi. Licha ya kuhifadhi, ajue makharij al-hurufi, kutoa herufi, na vile vile awe ni mvumbuzi wa kuweza kutambua ahwali shayatin, hali za mashetani. Ajue kama mnamsomea rukia huyu, lakini kwa hali hii aliyokuja nayo huyu jini huyu ni hivi, ukoo wake ni hivi, na vile vile Qur'ani awe nayo. Leo nakwenda kwa msomaji rukia hata juzu ya amma hajamaliza. Sasa hiyo rukia itasoma vipi? Na rukia ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani, lakini maneno hayo wanachuoni wakaweka kuna sura maalum zipo katika Qur'ani. Kwa hiyo ili wameomba jana baada ya kipindi wameomba sana, nikasema tutakusaidia, lakini inshallah na wewe mwenyewe utafanya sadaka kubwa, kwa sababu hii ni kama kafara. Yaani watu walipokuwa wakifanya hizi ni kama kafara, kwa sababu ya jambo ambalo leo tunakwenda kulifanya. Mwenye jini aliyetupiwa uchawi, mwenye usda. Siku moja Zanzibar tulitangaza dua hii ya kiti cha hichi kitabu saa 10:30 alfajiri. Foleni imetoka hapa mpaka Tandika stendi. Kila mtu anakuja kutoa mazingira ya uchawi kwa sababu ya usda na mambo mbalimbali ambayo mambo yale yeye hajui, lakini nadhratul ayuni, sisi Mungu anatuonesha na hivi vitabu vinaweza kuona vitu vingi sana na dua ziko nyingi sana. Kwa hiyo leo utatia mkono katika hichi kitabu, mimi nitakamata hichi kitabu, nitatoa bishara ya kukutoa uchawi na nuksi na mitihani ambayo unayo, lakini kutumia kitu maalum. Sikiseme atakayekaa kwenye kitabu hapo akitetemeka akivunja kiti ndo watajua. Semeni inshallah.
Semeni inshallah, aliyekuwa na kifungo.